Sema,
An awuon ema ang'eyo gima achanonu.
mimi mwenyewe ndio najua kila ambacho nimekupangia.
En gima ber to ok gima rach.
Ni kitu kizuri lakini sio kibaya.
Kendo abiro kelonu gik mabeyo duto mugeno.
Na tena nitawaletea vitu vizuri zote mnaotegemea.
An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Kik isude.
Mimi Mfalme Mungu ndio nimesema hivyo.
Opak Yesu.
Amen.
Nitie kinde mag twech mag Babulon matimre kata e present hour.
Kuna wakati za ufungwa wa Babiloni ambayo inafanyika hata wakati huu.
Kinde mag twech mag Babulon gin kinde mage?
Wakati wa ufungwa wa Babiloni ni wakati upi?
Gin kinde minyalo lamo Nyasaye ewi wach moro
Ni wakati ambapo unaweza omba Mungu kwa jambo fulani na ni kana kwamba unakosa jibu.
to chal ka gima dwoko ok nenre. Haleluya!
Haleluya.
Owacho nitie kinde maseketo apenji Nyasaye man gi teko malich golo jogi piny Babulon ditame adier.
Anasema kuna wakati ambao nimeweka, ninakuuliza Mungu aliye na nguvu kuwatoa hao watu kwenye nchi ya Babiloni, je, inaweza mshinda?
Apenji, ang'o momiyo higni 70?
Nakuuliza sababu ya miaka 70.
Higni 70 go Nyasaye nomiyogi mondo gitim gima iluongo ni pwodhruok.
Hizo miaka 70 Bwana aliwapa ili wafanye kile ambacho anaita utakaso.
Haleluya.
Amina.
Nitie gima idwaro kuom Nyasaye.
Kuna kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu,
To Nyasaye dhi gi ji e process ka process.
lakini Bwana anaenda na watu katika kiwango,
Hatua kwa hatua.
kwa kila hatua.
Haleluya.
Amina.
Mano emomiyo kata sama nogolo jo-Israel
Ndiyo sababu hata wakati ambapo alikuwa na watoa wa Israeli katika mji wa Misri,
e piny Misri, nikech ok adwa somo Mumbe mang'eny, adwa na focus kuom wach mawacho.
sitaki nisome andiko mingi,
To they took 70
walichukua miaka 70
instead of 3 days.
badala ya siku 3 katika nchi ya Babuloni.
E piny Babulon, they took 70.
Walichukua miaka 70,
To Nyasaye to wacho ni a Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto.
lakini Bwana asema mimi mfalme Mungu awezaye yote.
Ang'o matimre diere ka?
Ni nini ambayo inafanyika hapa katikati?
Nitie gik ma Nyasaye test.
Kuna yale vitu ambavyo Bwana anajaribu, vitu vya maana ambavyo sitaki usahau.
Ma very key madwaro ni kik wiyi wil go. Number one, Nyasaye test gima iluongo gi dho Kisungu ni loyalty.
Kitu cha kwanza, Bwana anajaribu kile ambacho anaita kwa Kiingereza
Loyalty. Loyal, ng'ama loyal.
uaminifu.
Yeah, very good. Ng'at ma uaminifu.
Yule mwaminifu.
Haleluya.
Amen.
Kik ipar ni sama ikwa Nyasaye gimoro Nyasaye odagi.
Usidhani wakati ambapo unaomba Bwana kitu amekataa, saa zingine lazima kujaribu.
Samoro nyaka otesti. Gimong'iyo mokwongo loyalty.
Kila ambacho anaangalia kwanza ni ile uaminifu.
Satan wacho ne Ayubu niya, Ii!
Shetani anamwambia Ayubu hivi,
Owacho ni Nyasaye, Ayubu okweri mana nikech gik mimiye.
anamwambia Mungu, Ayubu anakupenda kwa zile vitu ambavyo umempa.
Tem ane kimulo gigo ane ka Ayubu ok diweyi.
Hebu jaribu kama unagusa hizo vitu, sione kama Ayubu atakuacha.
Penj namba 1 Ayubu okalo.
Swali la kwanza ile Ayubu alipita, shetani akarudi tena, na ni kana kwamba anashinda.
Satan ochako duogo. Chalo ne ka gima oloyo. Uaminifu.
Uaminifu.
Ayubu nigi gima iluongo ni loyalty kuom Nyasaye.
Ayubu alikuwa na kile ambacho anaita uaminifu.
Iwinjo kowacho ni joka niya, an dhano to aonge go gi wach.
Unasikiza akiambia watu hivi, mimi binadamu na sina nayo na jambo, lakini Bwana ndiye niko naye na jambo.
Nyasaye kende man go gi wach. Ji mang'eny kuomwa ka, nitie ma sama gin e stage mar Umisri kata Ubabulon,
Watu wengi hapa miongoni mwetu, wakati ambapo katika ile kiwango cha Umisri au Babiloni, wakati wa dhiki, wakati ambapo wanakosa kupumzika,
kinde mag distress, kinde mag unrest, Sara olale matimo na gini.
Sara ulalimi ananifanyia kitu.
Ma Sara!
Huyu ni Sara.
Ayubu ok ne kamano.
Hapana, Ayubu hakukuwa hivyo.
Ayubu wacho niya, aonge wach gi ng'ato.
Ayubu anasema hivi, sina neno na mtu.
Chal ka gima nong'eyo niya, dhano ok nyal timi gimoro kok Nyasaye mochiwo thuolo.
Inaonekana alikuwa anajua binadamu hawezi akamfanya chochote pasipo Bwana kumpea nafasi.
Owacho ni an dhano aonge go gi wach.
Anasema binadamu sina naye na neno, Bwana ndio niko naye na jambo.
Nyasaye man go gi wach. Apenji niya, e weche mikale kaka ng'ato,
Nakuuliza hivi, ndani ya miongoni ya maneno unayopitia kama mtu,
mit ka in ga gi dhano gi wach,
je, unaweza kuwa na jambo na binadamu mwenzako na umekosa kuwa na neno na Mungu?
tiwe bedo gi Nyasaye gi wach. Loyalty must be tested.
Uaminifu lazima ujaribiwe,
And that does not mean ni Nyasaye ok dhi bedo duoko ni gima idwaro.
na hiyo haimaanishi eti Mungu hatakuwa jawabu kwa kila ambacho unataka.
Nyasaye test loyalty.
Bwana anajaribu uaminifu wako.
To sama Nyasaye test loyalty kama,
Wakati ambapo Bwana anaijaribu uaminifu, nini ambapo Bwana anataka?
ang'o ma Nyasaye dwaro? Ochako penjo niya, to be ng'ani ni koda gi confidence bo onyalo rito?
Na tena nauliza, na je, huyo mtu ana ile Vumilia? Je, anaweza ngojea?
Zaburi 40.
Kitabu cha Zaburi ya 40.
Asomo achiel.
Ninasoma moja.
Yesu to ber.
Yesu naye ni mwema.
Singo mag Nyasaye ni kanisa.
Yale ahadi za Bwana kwa kanisa.
Wasebedo ka wayumba yumba koni gi kocha nikech ok wachung' motegno.
Tumekuwa tukiyumba yumba huku na pale kwa sababu hatujasimama imara.
Ok wang'eyo gima singo mag Nyasaye mowacho ni kanisa gin.
Hatujui ahadi ya Bwana kila ambacho anasema kuhusu kanisa.
Kaka kawuono key scripture chiegni ing'e ni alokra key scripture mabiro wuoye kuom en mana Jeremia ma asechako gono. But let me read here.
Na leo ile andiko kuu hapo nitanenea leo ni kitabu cha Yeremia, lakini hata nisome hapa.
Owacho kama. Ne arito kony mar Ruoth Nyasaye gi kinda.
Anasema hivi: nilingojea usaidizi wa mfalme Mungu kwa bidii.
Ne arito kony mar Ruoth Nyasaye gi kinda.
Nilingojea usaidizi wa mfalme Mungu kwa muda.
Bang'e nochiko ite mi owinjo ywakna.
Baadaye akatega sikio na kusikiza kilio changu.
Ere sama ng'ato ywake?
Wakati ambapo mtu analia ni wakati upi?
Ng'ato ywak sama gik moko ok dhi kode maber.
Mtu analia wakati ambapo vitu haviendi vizuri.
Sa asaya miwinjo ywak kata ka in e ot,
Wakati wowote unaposikia kilio ukiwa kwa nyumba, unasikiza watu wakilia nje, unajua kile ambacho itakuja moyoni.
iwinjo ka ji ywak oko. Ing'e gima biro e pachi. Iwinjo ka jomoko penjo niya, yawa ng'ama ne tuo e gweng'wa ka?
Unasikiza wengine wakiuliza, ni nani ambaye alikuwa mgonjwa hapa kwetu?
Nikech ging'eyo ni ywak related gi tho.
Wanajua kilio imeungana na kifo.
Owacho, kata ka noywak kamano, ywak to noywak, to Nyasaye ne test loyalty.
Anasema hata kama mlikuwa mnalia hivyo, kilio mlikuwa mnalia, lakini Bwana alikuwa anajaribu uaminifu.
Ere kaka ichung' kod Nyasaye?
Ni jinsi gani ambao umesimama na Mungu?
Daudi ong'eyo Nyasaye mogeno kuome.
Daudi anajua Mungu anayemtegemea, anajua ni Mungu unayemngojea.
Ong'eyo ni Nyasaye Nyasaye mirito. Haleluya! Ok ang'eyo ni ning'eyo kaka Nyasaye Nyasaye en Nyasaye mane.
Lakini we sijui unamjua Mungu kama Mungu yupi.
An ang'eyo Nyasaye minyalo riti kata ka weche tek.
Mimi namjua Mungu ambao unaweza msubiri hata kama maneno ni magumu, lakini hata ikichelewa, Yehova lazima atende.
Lakini kata ka neno nodeko, Jehova nyaka tim. An mano Nyasaye mang'eyo.
Mimi huyo ndio Mungu ninayemjua.
Daudi owuok oko.
Daudi ametoka nje, anaona kanisa ambao anataka ufundishwe, wanataka umpe hekima, anaona mtu hapa.
Oneno kanisa midwa ni opuonji, idwa ni ong'adne rieko. Oneno ng'ato ka. Ing'e niya, Daudi wuoyo kodi.
Unajua hivi Daudi anakunenea.
Awacho ni Nyasaye wuoyo kodwa kokalo kuom wechene.
Nilisema Bwana anatunenea kupitia kwa maneno yake.
Owacho ni Daudi, Daudi gima timoni ni,
Anamwambia Daudi, Daudi, kila ambacho nimekutendea, kuna watu wengi ambao wanapitia uzito, nendo watolee ushuhuda, nendo waambie kila ambacho ulikuwa unapitia na jinsi ambavyo ilikuwa na kila ambacho ilifanyika na jinsi sahizi ulivyo.
nitie joga mang'eny mabe kale pek. Dhi timnigi neno. Dhi wachnigi hali mane intie, gi kaka nobet, gi gima notimre, gi kaka koro in. Kapo nono ni Daudi, ne ok achopo wechena kare, tiwach kanyo.
Kama tu Daudi, sikufikisha maneno yangu na useme hapo.
Narito arita kuom Nyasaye maaye gi bada.
Nilingojea tu kwa Bwana nikakosa kupata jibu.
Kanisa masani en kanisa mar hapo na papo na hapo.
Kanisa la saa hizi ni kanisa la hapo na hapo.
En odwaro kogo chonge ni,
Mwenyewe anataka kipiga magoti hivi, Yehova, na mvua inanichosha.
Jehova, koth oroma. Kiny oyudo simu ni bi kaw mabati 100.
Ati kisha apate simu atichukua mabati.
Hai. Apenji.
Nakuuliza
Koro in chunyi dichal gi chuny Nyasaye.
sasa, wewe moyo wako unaweza fanana na moyo wa Mungu?
Nikech ok ang'eyo, ok ang'eyo kata magi achiel kuom gik moko mane Nyasaye neno kuom Daudi mamiyo wacho ni Daudi to chunye chal kod chunya.
Sijui, sijui kama haya ndio vitu ambavyo Bwana alikuwa anaona kwa Daudi. Ndio maana alisema Daudi, na moyo wako unafanana na wangu.
Achiel kuom chuny Daudi mane moro Nyasaye,
Moja wapo moyo wa Daudi unamfurahisha Mungu ni moyo wa kungojea.
chuny mar rito. Apenji, be ineno ka in gi quality mar rito e ngimani e warruogi?
Nakuuliza, je, unaona ukiwa na ule moyo wa kusubiri katika wokovu wako?
Apenji, kanyo ineno nade?
Nakuuliza, hapo unaiona vipi?
Dog adoga mos, dog adoga mos, nikech ing'eri maber.
Hebu rudi tu polepole, kwa sababu unajijua vizuri.
An kawacho ni ang'eyi tariambo.
Mimi nikisema na kujua nasema uongo, mwenyewe unajijua.
In ema ing'eri. Owacho niya, ne arito kony mar Ruoth Nyasaye gi kinda.
Anasema hivi, nilingojea usaidizi kutoka kwa Mungu kwa muda,
Bang'e nochiko ite mi owinjo ywakna.
baadaye akatega sikio na kujibu maombi yangu.
Ne oywaya ka ogola e bur malich,
Alinivuta kunitoa kwenye shimo kubwa,
mi awuok e chuodho motimo todo.
hadi nikatoka kwenye matope uliofanya uchafu.
Tok gola kanyo, eka ne oketa e lwanda mi achung' motegno.
Baada ya kunitoa hapo, ndipo akaniweka juu ya mwamba nikasimama imara.
Chung' motegno is a process.
Kusimama imara ni hatua.
Nitie kuonde ma nyaka ikale.
Kuna malisema ambayo lazima uyapitie.
Ema Mondo asomgo.
Ili niwasome, nijue na mawazo yenu, nijue na mapenzi yenu.
Ang'ego pachu. Ang'ego dwachu. Iparo ni Nyasaye odeko.
Unadhani Bwana amechelewa, ambao hawezi akafanya kile ambacho aliahidi?
Ok onyal timo gima nosingo. Iparo ni Nyasaye ok nyal.
Unadhani Bwana hawezi?
Jehova nyalo.
Yehova anaweza.
Wach machielo ma Nyasaye ne rango.
Jambo nyingine ambao Bwana anatazama,
Norango chir kata geno ma Daudi nigo kuome.
alikuwa anatazama ujasiri ama ile hali ya kuvumilia ambayo Daudi alikuwa nayo kwake.
Ile tumaini.
Tumaini.
Haleluya. In itumainia nani?
Wewe unamtumainia nani?
Whenever you hope for something,
Wakati ambapo unatarajia kitu,
sama ng'ato geno rito gimoro,
wakati ambapo mtu anatarajia kupata kitu,
nitie vacuum in between.
kuna ile nafasi kati,
Nitie nafasi moro e kindi gi gima igenono.
kuna nafasi kati ya kile ambacho unaitegemea.
Wenda moko onego bed ni ma dwe mar abich.
Wageni wangu wanatarajia kunikuja kutembelea mwezi wa 5.
Sani koro wan kaka kanisa wageno Menengai 8.
Saa hizi sisi kama kanisa tunatarajia Menengai ya 8.
Menengai 8 osechopo.
Menengai ya 8 imefika?
Ah, pok ochopo to wagene.
Haijafika, lakini tunaitarajia.
Wachako ikore.
Tumeanza maandalizi.
Haleluya.
Haleluya.
Jomoko dwaro singo mag Nyasaye mondo ochopi ka ok giseikore.
Wengine wanataka zile ahadi za Bwana zifike kama hawajajiandaa.
Daudi norito.
Daudi alingojea.
Dog na Muma ma wasomo josiepa.
Hebu rudi katika ile Biblia ambayo tulikuwa tunasoma.
Jeremia 29:11. Iseduogo, very good. Haleluya. Duog na gimalo matin.
Hebu rudi na juu kidogo.
Kanyo berna kabisa. Kanyo berna kabisa. Kar aparno berna kabisa. Nikech kae kama kanisa ok dwar.
Hapa ndipo kanisa hataki.
Kae kama kanisa ok dwar.
Hapa ndipo kanisa hataki.
Kanisa ok dwar suffering.
Kanisa hataki dhiki.
Mateso.
Hataki mateso.
Hataki shida.
Hataki kupitia shida, matatizo.
Matatizo. Haleluya.
Haleluya.
Kidwaro gima ji ok dwar en matatizo.
Ukitaka kile ambacho watu watapendi kupitia ni shida.
Matatizo ngimagi, matatizo, matatizo ngimagi.
Matatizo yanayotatiza maisha yao.
Afwenyo one thing.
Ninagundua jambo moja.
Alame Nyasaye
Ninaomba Mungu,
ni matatizo mok wadwar gi
yale matatizo ambayo tuyapendi
gin achiel kuom gik ma Nyasaye tiyogo kaloso kanisa.
ni mojawapo wa vita ambao Bwana anayatumia kutengeneza kanisa.
Nikech kasomo asoma Muma, jonabi mag Nyasaye maler te okale matatizo.
Nikisoma andiko, manabii wote watakatifu wa Mungu wote wamepitia matatizo.
Yesu ma Ruodha manokelo warruok okale matatizo.
Yesu mfalme wangu aliyeleta wokovu amepitia matatizo.
Chieng' moro wacho niya, ka ng'ato dwa luwa, okwerore kende, oweyo owetene, ae oting'o musalaba.
Siku moja alikuwa anasema, mtu akitaka kunifuata anajikana mwenyewe, anaacha mandugu zake, alafu anabeba msalaba.
Musalaba ochung' kuom matatizo.
Msalaba umesimamia matatizo.
Ji dwa lemo without cross.
Watu wanataka waombe bila kubeba msalaba.
Sama Yesu noting'o cross, cross ne ndhundo goke.
Wakati ambapo Yesu alibeba msalaba ulikuwa unachuna mbega.
Ka ok ng'uono gi Roho Maler emokonyi, emomiyo kanisa onego pong' gi Roho Maler, nikech ok ibi ting'o musalaba ka Roho onge makonyi ting'e.
Kama sio neema na Roho Mtakatifu kukujaza, kanisa haitaweza, kwa sababu hautabeba msalaba pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu.
Matatizo biro wuok kata kuom jolemi milemogo,
Matatizo yatatoka hata kwa waombezi wenu mnaoomba nao, hata kwa waongozi ambao mko nao.
kata kuom leadership ma un go. Matatizo wuok kuom nyithindo, wuok kata kuom ohala, onyalo wuok kuom wede, kata joma utiyogo, onyalo wuok kamoro amora.
Matatizo yanatoka kwa watoto, inatoka hata kwa biashara, inaweza toka kwa watu wa ukoo, hata kwa wale ambao mnafanya nao kazi, inaweza toka mahali popote.
To Yesu wacho niya, ng'ama dwa luwe, ka koro ong'e ni ng'ato koro ikre adier, koneno wach ma koro otiekogo, isewe wede, isewe kia nyathini mamau, kia itimo ang'o?
Lakini Yesu asema, yule ambaye anataka mfuate, akijua mtu amejiandaa vizuri, akimwona kile ambacho anamalizia, umeacha watu wa ukoo, umekosa kujua mtoto wako ama mamako,
Koro kamodong' ma Yesu koro gogo tik en musalaba. Ka koro oneno musalaba e gogo.
mahali ambapo Yesu anaweka alama ya sahihi eti msalaba.
Haleluya.
Amina.
Kidwaro gima ji oluoro to musalaba.
Ukitaka kile ambacho watu wanaogopa ni kubeba msalaba.
Ji dwa lemo mayot.
Watu wanataka tuwaombe ukiwa na uwepesi.
Twende sote juu kwa nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu kwa nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Mano e gima ji dwaro.
Hiyo ndio kile ambacho watu wanataka.
Ji dwaro mana mor.
Watu wanahitaji tu furaha.
Nyumba ya Baba kidhi titing'o musalaba.
Nyumba ya Bwana ukienda lazima ubebe msalaba.
Promise mar Nyasaye.
Ahadi za Bwana,
Achiel kuom gik miritego en uvumilivu.
mojawapo ile vita Bwana mngojea nayo ni kuvumilia.
Wang'eyo.